ATAPE ni chama cha wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista wa Sabato Tanzania. Chama hiki kilianzishwa mnamo mwaka 1999 na katiba yake kutambuliwa rasmi na kanisa mnamo mwaka 2002. Kilianza kazi za utume mnamo mwaka 2000. Chama hiki kimekuwa baraka ndani na nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Neno ATAPE ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza yasemayo Association of Tanzania Seventh Day Adventist Professionals and Entrepreneurs, yaani wanataaluma na wajasiriamali ndani ya kanisa la Wasabato Tanzania. Licha ya chama hiki kujihusisha na uinjilisti, chama hiki kinashiriki pia katika maendeleo ya jamii kwa kuwafundisha wanachama wake na wananchi wa taifa hili taaluma mbalimbali za ujasiriamali, kilimo na uwekezaji katika nchi ya Tanzania. Unapotaja ongezeko la washiriki, huwezi kukiengua chama hiki, kwani kina mchango mkubwa katika kuhubiri Injili ya Yesu Kristo na kuwaleta wengi kwa Yesu. Uinjilisti kupitia afya kwa jamii ni wito ambao kwa sehemu kubwa chama hiki kimejikita pia kusaidia jamii katika huduma ya afya. Chama hiki kimeendesha kambi za afya bila malipo katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, lengo likiwa ni kufikia kiafya jamii ya Mtanzania ambaye huduma za elimu ya afya na tiba hazijamfikia na kumtia moyo pia kuamini juu ya uponyaji wa kweli utokao kwa Yesu Kristo aliye hai. Katika kutekeleza hilo, chama kwa ngazi ya kitaifa kimefanya kambi za afya katika maeneo yafuatayo: Rombo mkoani Kilimanjaro mnamo mwaka 2019, Chato mkoani Geita mwaka 2020, Kibaya Kiteto mkoani Manyara mwaka 2021 na Karatu mkoani Arusha mnamo mwaka 2022, ambapo watu wengi wakiwemo wazee, watoto na vijana walipatiwa elimu ya afya, kupimwa afya zao na kupatiwa matibabu ikiwemo upasuaji, na waliohitajika kupewa rufaa kuendelea na matibabu kwenye hospitali kubwa walipewa bila malipo yoyote. Huduma zote hizi zikifanywa kwa kujitolea na wataaluma wa kada ya afya wakiwemo madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali. Mwezi Juni mwaka 2022, chama kiliandaa na kuendesha kambi ya afya katika mji mdogo wa Karatu wilayani Karatu mkoani Arusha. Kambi hii iliwahusisha madaktari, wauguzi na watumishi mbalimbali wa kada ya afya kutoka kwenye taasisi binafsi na serikali nchini Tanzania. Wanaume kwa wanawake, watoto kwa vijana walijitokeza kwa wingi kupima afya zao na kupata matibabu na huduma kulingana na mahitaji yao. Kambi hii ambayo iliambatana na mkutano wa Injili kupitia vyombo vya habari ilihudumia zaidi ya watu 2387. Jina la Bwana litukuzwe. Aidha, kupitia mkutano huu ulioitwa ATAPE Karatu Net Event, ukweli unaokuweka huru, ulifanyika kuanzia tarehe 25 Juni mwaka 2022 hadi tarehe 16 Julai mwaka 2022. Mkutano huu uliandaliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kushirikiana na chama hiki. Zaidi ya watu wengi walifikiwa na Injili na zaidi ya watu 31,683 walibatizwa. Sambamba na hili, chama kilitoa msaada wa mablanketi, magodoro, masweta na vitabu vya neno la Mungu na pia huduma ya neno la Mungu kwa wanafunzi wa gereza la Njia Panda lililopo Karatu, lengo likiwa ni kuwasaidia wengi wao kujutia na kuisahihisha makosa yao. Jumla mablanketi 50, magodoro 50, masweta 50 na vitabu 50 vilikabidhiwa. Mkuu wa gereza hilo kwa niaba ya serikali hakusita kushukuru kwa msaada huo uliotolewa na chama hiki. Mwaka 2022 umekuwa wa baraka tele kwa watu wa Mungu, wanachama wa chama hiki cha wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista wa Sabato Tanzania, kwa kujenga makanisa ambayo yamewezesha washiriki waliokuwa wanasafiri umbali mrefu na kuabudu kwenye majengo madogo Pata mahali na nyumba za ibada zenye utukufu mbele za Mungu. Moja ya makanisa yaliyojengwa kwa nguvu ya chama hiki ni pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato Mongo wa Mono lililopo huko Haydom. Kanisa hili limekuwa baraka kubwa kwa jamii ya Wahadzabe ambao ndio kwa sehemu kubwa wanaishi katika kijiji cha Mongo wa Mono. Wanasema ni furaha na fahari kubwa kupata jengo la kanisa la Waadventista wa Sabato katika kijiji chetu. Mungu awabariki kwa kuliona hili. Mungu ajuaye kubariki, akibariki chama hiki na kukistawisha katika Kristo, ili kikawe baraka zaidi katika kukamilisha kazi ya Injili ya Yesu. Arudi atuchukue na kutupeleka nyumbani pasipo na magonjwa, vita, njaa na matetemeko. Tayarisha njia yako ili Yesu Kristo ajapo mara ya pili kuwachukua wale wengi, basi nawe uwe ni miongoni kati ya wengi ambao watamlaki Bwana pamoja na wanachama wa chama hiki cha wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista wa Sabato Tanzania, yaani ATAPE.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Chama cha ATAPE tunao uwakilishi hapa na tunayo furaha sana kuwa mbele yenu. Kwa jina naitwa Mwinjilisti Jackson Sadiki Mbura Mdoe, ni makamu mwenyekiti uinjilisti ATAPE Taifa. Pamoja nami ninao wenye viti wa kanda mbalimbali. Ningependa angalau tu kwa sababu ya muda muweze kusikia jina na kanda yanayotokea, nikianzia kule mwisho. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa George Chang'ambwe, ni mwenyekiti jimbo la kule kaskazini mashariki mwa Tanzania, yani NETC.
Amen.
Angros Jeston Tahondi, mwenyekiti wa ATAPE East.
Amen.
Bahati Sengerema, mwenyekiti wa ATAPE LTF.
Amen.
Azizi Mwila, mwenyekiti wa ATAPE kanda ya kati mwa Tanzania, yani CTF.
Mwalimu Wilson Chacha, mwenyekiti wa ATAPE SEC.
Mkurugenzi mwezeshaji wana wa kike taifa, jina Monica Rubeni Mbwambo.
Amen. Kwa niaba ya uongozi wa ATAPE, mwenyekiti Onesimus Nyaruba, katibu Dajeni Senkondo na mwazini Madam Kajura, wanawasalimu sana wana mkutano. Ilikuwa wawe hapa lakini kwa sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wetu hawakuweza kufika. Lakini tunawashukuru sana kwanza wanachama ambao kwa namna ya pekee wamewezesha haya mambo kukamilika. Maana hadi tunapozungumza hivi sasa sisi tumetekeleza ajenda namba 1 ya chama ambayo ni uinjilisti. Lakini leo tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Maana tunapomaliza mkutano huu tumetekeleza ajenda namba 1 ya uinjilisti pamoja na afya kama vipaumbele. Maana ATAPE ina vipaumbele vinne vikubwa ambavyo inashughulika navyo: uinjilisti, ujasiriamali, afya pamoja na elimu. Kwa hiyo kwa kumaliza mkutano huu, ajenda namba 2 ya kwanza namba 2 tumeweka tiki. Haleluya jamani. Tunamshukuru Mungu kwa wanachama wametuwezesha kila kanda hapa unavyoona walikuwa na magoli yetu, watu wamemaliza magoli yao, fedha zimepatikana, tumegharamia airtime, production cost pamoja na PA system, tumegharamia kambi la afya. Haleluya jamani. Pamoja na hayo tumeacha madawa tena kwa kama sadaka kwa kliniki yetu hii inaitwa polyclinic ya ECT ambayo iko Misufini. Na tumekuwa na tendency hiyo ya kufanya makambi haya ya afya yanayokwenda sambamba na mahubiri. Tulifanya kule Rombo, na tulipofanya kambi la afya Watu wengi walipata matibabu, wengi walikutana na Yesu kwa njia hiyo na tukaacha na madawa pale. Lakini pia tumefanya Chato sambamba na mahubiri yale, tukawa na kliniki yetu pale, kambi la afya zuri kabisa, mamia ya watu wakabatizwa kutokana na mchango ule wa kambi la afya kuwepo pale, tukaacha na madawa pale. Haleluya jamani. Kiteto hali kadhalika, Karatu pamoja sasa Kihonda, napo tumeacha sadaka ya madawa katika kituo chetu cha afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafurahi. Sisi raha yetu kubwa ni kuona watu wanabatizwa, na kwa takwimu hizo takribani watu 16,000 kwa mkutano huu wamebatizwa. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Tuna mambo ambayo ni vipaumbele, lakini pia tunafurahi kwa sababu mara baada ya kumaliza huu mkutano hapa, majeshi tunaelekeza kuandaa mkutano mwingine ambapo tutakuwa NGBF watakuwa ni wenyeji wetu wa mahubiri tena ya satellite yatakayorushwa na ATAPE kwa kushirikiana na kanisa la NGBF. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafurahi tena ya kwamba tuna mipango kadha wa kadha ambayo tunayo mbele yetu. Mojawapo tunavyozungumza hivi sasa, maana mara baada ya pale Arusha kumaliza mkutano mkuu, tulikuwa na mambo ambayo tumeona kwamba ni vema tuyashughulike nayo kwa mwaka huu. Lakini moja kubwa lilikuwa ni ATAPE kujenga ofisi, kuwa na ofisi za chama. Maana kwa muda wote huo tumekuwa tukitegemea ofisi ya chama pale katika ofisi zetu za makao makuu Arusha, lakini tunavyozungumza sasa hivi kwa uhakika kabisa tayari tumeshapata eneo ambayo tumelinunua pale Dodoma kwa ajili ya kujenga ofisi za chama. Haleluya jamani. Pamoja na hayo tutajenga pale kumbi, tutakuwa na ukumbi mkubwa wa mikutano na mikutano yetu yote itafanyikia pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutakuwa na center of reference. Kwa hiyo ATAPE ni chama ambacho kinakuwa kwa kasi sana sasa hivi kuliko unavyofikiri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini niseme hili kama mwenyekiti wa uinjilisti, tuna mpango mkubwa wa kuanzisha hii inaitwa ATAPE Roofing Project, ambapo makanisa yatakuwa yanahusika kujenga boma, sisi tunakuja tunapaua. Haleluya. Hilo ni jambo ambalo liko mbeleni na tunaamini ya kwamba litatubariki. Niseme tu ya kwamba nawaomba watu wajiunge na chama hiki makini ndani ya kanisa letu, tuwe wengi, tusukume kwa pamoja kazi ya Injili. Tukipata tu watu 100,000 wanachama hai 100,000 wanaojitambua, wakatupa 100,000 ndani ya mwaka mmoja, tuna zaidi ya bilioni 10 ndani ya mwaka mmoja. Tutafanya kila kitu. Mkutano sio utakuwa tena wa satellite wa kurusha huu mara moja kwa mwaka. Hapana, tunaweza tukarusha kila robo tukarusha mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana.